Leo ni siku nyingine tena kama ilivyo ada, na kipindi hiki ni Roundabout. Kwa siku hii ya leo ndani ya Roundabout nakuletea George Kayala. George Kayala ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mimi nimemfahamu wakati akiwa anafanya kazi ya uandishi, na pia tutajaribu kuzungumza kuhusiana na masuala ya uandishi kutoka kwenye kipengele cha uandishi kuja mpaka kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Sikuwahi kufikiri kama anaweza akawa na kipaji cha uimbaji, lakini bahati nzuri sana tumekuwa naye kwa muda mrefu. Karibu sana George Kayala.
Nashukuru sana.
Habari ya kwako?
Njema kabisa.
Ndio, naendeleaje bwana?
Mungu anasaidia haswa.
Kabisa kabisa. Nakuona.
Hata mimi nakuona. Kwanza habari za siku bibi.
Bwana nzuri sana. Habari za huduma.
Naona Mungu anazidi kukupa neema.
Bwana, tunamshukuru Mungu pia tunaendelea zaidi sana kwako. Ya, na kuona sasa hivi mambo sio mabaya, afya inaimarika. Kipindi hicho ulikuwa mwembamba mwembamba kama mimi, naona sasa hivi unang'ara zaidi.
Nang'ara.
Naam.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Mimi ninakufahamu George Kayala, hasa George Kayala ambaye ni mwandishi wa habari. Tunatamani kukufahamu vizuri.
Nashukuru sana. Naitwa George Kayala. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, vile vile ni mwandishi wa habari. Nimepita vyombo mbalimbali sana vya habari hapa Tanzania. Nimeweza kusema sana miongoni mwa wakongwe. Miongoni mwa wakongwe sasa, kwa sababu nimepita vyombo mbalimbali kikiwemo hiki mama yake sasa sema baba yake na huyu mama, hiki ni chombo mama.
Yeah. Nahisi yeah.
Unaona hii ni Global. Sasa hii Global, hii TV iko ndani ya Global. Hapo Global kuna magazeti, kuna redio, ila nilikuwa hapo awali nilikuwa kwenye upande wa magazeti kule.
Okay. Ulianza kufanya kazi mwaka gani na ni Global?
Global kwenye 2010 na 2010, 2010, 11, 12 hivi ndo nikawa nimetoka.
2010
12, 13.
13.
Ya, nikawa nimeacha na Global.
Baada ya hapo nakumbuka kuna wakati nilikuwa nakuja kufanya interview na wewe nikitokea media fulani hivi. Hiyo media niliyokuwa naifanyia kazi. Nilikukuta Mtanzania.
Ya, baada ya Global, kwa sababu kwanza niseme kwamba watu nielezee wapi nilikopita pengine. Nilianza kwanza kazi, nilikuwa nafanya kazi Yanga Imara, gazeti la Yanga Imara, klabu ya Yanga, Yanga Imara pale.
Okay.
Nimeacha Yanga Imara nikaingia medani ya michezo, gazeti ambalo tulianzia sisi wenyewe, tuungana watu kama watatu hivi la michezo, likaenda ikafika sehemu likafa, unaona uchumi ikawa kayumba kiuchumi, likaondoka. Nikatoka pale nikawa nimeenda Wapo Radio. Nikafanya kazi Wapo Radio kwenye kipindi cha michezo. Nimefanya kazi radio, Wapo Radio pale, baadaye nikawa nimeachana nao, nikaenda Upendo Radio. Nimefanya kazi Upendo Radio, nikaachana nao kwenye 2008 hivi, nikatoka pale nikawa nimeenda Global.
Umekuja Global.
Nikaja Global.
Sawa.
Nimekuja Global 2010, 2008, 2009, nimekuja kutoka Global 2011, 12. Nikawa nimeachana Global.
Okay.
Nimetoka Global nikaenda New Habari. Nimefanya kazi New Habari kwa muda. Kwanza no, nikaja kwa nikafanya New Habari kwa muda. Nimetoka New Habari nikawa nimeenda kwa TV moja inaitwa WRM TV. Nimetoka pale WRM TV nikawa nimerudi tena, nikawa nimerudi Wapo Radio. Nikiwa nasimamia gazeti la Msema Kweli.
Okay.
Kwa hapo sasa nipo Msema Kweli kama mhariri pale.
Okay. Kama mhariri.
Haswa.
Na umehamahama sana, umehamahama sana vyombo vingi kidogo. Sababu kubwa hasa ni nini? Na ninaona tayari kwenye moja ya chombo ambacho ulitoka, naona umerudi tena. Sababu hasa ni nini?
Sababu hasa ni swala zima la mazingira ya kiuchumi. Unaona, unajua tumesoma ili tufanye kazi. Unapofanya kazi unafanya kazi kwa target. Sasa ile target yako unaona kwamba pengine hujaifikia, unasema hapana, ala, hebu niachane kwanza hapa nikajaribu na pale. Inawezekana nikienda pale nitaenda kutimiza yale malengo yangu. Unafika pale yale malengo uliyokusudia inakuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu hiyo ndio chanzo cha kuweza ni kwa bwana, naingia hapa, natoka hapa, naingia pale. Huwezi kushangaa tena miaka ijayo tena nikarudi tena hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. George Kayala, mimi nimeanza kukutana na wewe hasa kwenye Masuala ya uimbaji haya mwaka 2013 kama sikosei. Ilikuwa ni mwezi wa 6, kuna tamasha ulikuwa unalifanya, unalisimamia Mbeya.
Mbeya.
Yeah. Alikuwa ni mwimbaji nani yule?
Ilikuwa inaitwa Kabula.
Kabula. Na ulikuwa unasimamia kama manager au kama promoter?
Pale nilikuwa manager. Nilikuwa manager, nilikuwa nasimamia kama manager.
Ulikuwa manager.
Nimeandaa matamasha mengi. Nimeandaa hapa ni kwanza kabla ya Mbeya, nimefanya tamasha hapa Dar es Salaam, matamasha kama matatu. Nikasema hapana, nitoke Dar es Salaam nielekee Mbeya. Na bahati nzuri Mbeya, wewe ulikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi kwenye chombo kimoja hapo. Nikafanya promo kile chombo kimoja hapo pale. Mungu mwaminifu, pale Mbeya tamasha lilifanyika vizuri, likaenda vizuri. Bahati mbaya au bahati nzuri, yule mwimbaji baadaye kapata mambo, kaanza mambo mengine kama achana mambo ya muziki. Sasa nimekuja kuachana mambo ya muziki kwa sababu mimi mwenyewe ndani yangu nilikuwa na obi ya muziki. Kwa sababu nilikuwa naimba kwaya kwenye kwaya moja ya KKT Luhanga pale mwaka 2008 nilikuwa naimba kwaya. Ile kwaya nikaja nikaachana kwenye 2015. Sasa ile kwenye 2010 nikawa nimeachana ile kwaya ile. Sasa baada ya kuachana ile kwaya, sasa nilipoanza kumsimamia huyu mwimbaji na alipoondoka, nikasema ndani yangu nina wito wa kumtumikia Mungu. Ndipo mwaka 2014 nikaanza rasmi kama mwimbaji binafsi, nikawa nimetoka na albamu yangu ikawa inafahamika kwa jina la Siwema. Siwema ilikuwa na nyimbo 7, ndio album kwa namna moja nyingine ndio nikaanza kuonekana sasa kwenye anga zima la muziki wa Injili.
Na kabla hatujaenda mbali sana, Kayala, unaweza ukatufahamisha kwamba ilikuwaje akaamua kuachana na muziki, kwamba usimamizi wako ulilegea, haukusimamia vizuri au?
Hapana, aliingia kwenye masomo yake.
Okay.
Unajua mtu akaona sasa kwamba hebu ngoja ni ajikite sana kwenye masomo, akawa ameamua kuingia kwenye masomo, akawa ameachana swala zima la muziki wa Injili. Sasa nikasema ina shida, huwezi kumlazimisha mtu. Kwa sababu nilikuwa natumia hela yangu, nilikuwa sasa inawezekana sasa hela ambayo nilikuwa naiwekeza kwa huyu sasa nilikuwa niiwekeze katika huduma yangu.
Okay. Kwa hiyo namna ya kuanza kuimba, wewe kama wewe uliamua kupata hamasa ya kuimba baada tu ya kuona huyu unayemsimamia ameshindwa?
Hamasa nilikuwa nayo, hamasa leo nimekwambia kwamba nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Baada ya kuimba kwaya ndio nikaja nikampata huyu mwimbaji, nikawa nasimamia kazi zake kama manager. Na wakati nasimamia kazi zake, kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa natunga, namtungia anaimba, licha ya kuwa manager, licha ya kusimamia kazi zake natunga zile nyimbo. Sasa amekuja kupata majukumu mengine, amekuja kuacha huduma nzima ya uimbaji wa muziki wa Injili. Nikasema hapana, nina wito, nina wito. Sasa siwezi kupoteza wito kwa sababu yule niliyekuwa namsimamia ameondoka. Ndipo nilipoanza sasa mimi kama mimi sasa 2014 kuanza kuimba mimi kama mimi.
Okay. Umeniambia una kipaji kumbe cha utungaji pia. Kuna wimbo gani ambao umeshawahi kutunga na umewatungia wangapi pengine? Tofauti na hizo za kwako ambazo unaimba mwenyewe.
Kwa yule nilikuwa namsimamia nimetunga nyimbo kama karibia 5. Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Pesa, Pesa, Pesa. Kuna wimbo unaitwa Dhihirisha. Kuna wimbo unaitwa Tunaishi kwa Neema. Kuna wimbo unaitwa Majaribu.
Majaribu.
Majaribu ni nyimbo ambazo zimtungia na zilifanya vizuri tu upande wa kule sokoni. Na wimbo mwingine unaitwa Nitang'ara tu.
Okay.
Nitang'ara, nyimbo kama 5 hivi.
Nitang'ara tu na yenyewe umetunga mwenyewe.
Ya, nimetunga mwenyewe.
Ni wimbo mzuri kwa kweli. Mtazamaji wa Roundabout, huyu ni George Kayala, mwandishi wa habari, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo waandishi kwa waandishi tumekutana. Kuna wakati anakuwa anataka kama kunihoji lakini na mtime. Haya. Kayala, ule wimbo wa Siwema. Siwema, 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 Mungu anakuhitaji Siwema. Nadhani ndio hivyo. Ilikuwaje ukatunga wimbo huo na kumtaja Siwema ulikuwa unalenga nini hasa?
Ule wimbo wa Siwema ni wimbo, ni tukio halisi. Ni tukio halisi ambalo kuna mwanadada alikuwa anaishi maisha kutegemea sana wanaume. Sasa maisha yake yalikuwa ni hayo, ni uhalisia kabisa, yani tukio la kweli na wala si kwa kubuni, tukio la kweli.
Ni uhalisia kabisa. Sawa.
Sasa yule mtu nikamwambia, bwana, haya maisha unayoishi sio maisha mazuri.
Ni mzuri, alikuwa ni mzuri. Sasa nikamwambia uzuri unaoishi nao huu ni uzuri wa muda.
Unamaanisha nini kusema alikuwa ni mzuri? Kwa maana hiyo sasa hivi sio mzuri.
Kwa wakati ule siku hizi na muda mrefu sijamuona.
Okay.
Na muda sasa sijui kama bado ni mzuri au vipi. Kwa muda ule nilikuwa alikuwa mzuri. Sasa nikamwambia bwana, achana haya mambo haya. Hebu mfuate, okoka, okoka, hebu mjue Mungu. Hebu mambo achana nayo. Usitegemee uzuri wako kuishi kwamba leo na gari hili, kesho na gari hili, kesho na mwanaume huyu, hebu achana nao. Sasa nikaona hanielewi. Nikasema kuna watu wenye tabia kama za Siwema ni wengi sana. Ni wengi sana. Nikasema hapana. Kwa kuwa mimi ni mtunzi, ni mwimbaji. Hebu ngoja sasa nifikishe ujumbe kwa dunia, si Tanzania, kwa dunia, watu wenye tabia kama za Siwema waziache. Nikamwomba Roho Mtakatifu anipe melody ya ule wimbo. Kwa nikatunga wimbo, japo sikutumia jina lake kama halisi, ila nikaamua kutumia jina la Siwema. Ndio nikapachika pale Siwema, aache mwanamke mrembo aliyeumbika, aache na matendo maovu yale ya kutegemea sana wanaume. Hebu ajikite kwa Mungu, afanye yale mambo yanayompendeza Mungu. Kama ni fedha atazipata tu. Ndio nikawa nimetunga ule wimbo wa Siwema.
Okay. Najua hauwezi ukanitajia jina lake kwamba ni nani.
Ni kosa la jinai.
Yeah, najua huwezi kunitajia, lakini alikuwa anajishughulisha na nini?
Yeye alikuwa na biashara zake. Alikuwa na biashara zake, alikuwa na maisha yake binafsi aliyokuwa anayafanya. Sasa ndo akawa anafanya maovu kama yale. Sasa natamani namwambia hebu acha mambo haya, lakini ni mtu mbishi, usishupaze shingo, mbishi. Nikasema hebu ngoja, yawezekana kuna watu wenye tabia kama hizi ni wengi sana. Sasa kwa namna kuweza kuongea naye, sasa siwezi kuongea naye kwa moja moja, nikaona unajua nyimbo zinafikia watu wengi sana, na ni wimbo uliotokea kupendwa sana, wengi waliupenda sana. Sasa na umesaidia watu wengi sana kupitia ujumbe ule ule. Kwa namna moja ama nyingine nikawa nimefanya uinjilisti kupitia wimbo ule na tukio lile la kweli ambalo kwa namna moja ama nyingine ilinifanya mpaka nikapata melody ya wimbo.
Okay. Na, sawa sawa. Kayala, unaweza ukatupa vesi kidogo ya wimbo wa Siwema? Imekuwa ni muda kidogo, nafikiri ni mwaka 2014 kama sikosei, ndio ukaanza kuimba, na pia nakumbuka ulifanyia promo sana.
14.
Yeah. Hebu unaweza ukatufahamisha kwamba kuhusiana na, tuimbie tu japo kidogo huo wimbo.
Okay. Siwema, Siwema, Siwema. Siwema, Siwema, Siwema. Mungu anakuhitaji Siwema. Umeshupaza shingo Siwema. Mungu anakuhitaji Siwema. Umeshupaza shingo Siwema. Umesema kidogo tu.
Hongera, hongera sana, hongera sana.
Utukufu kwa Bwana.
Na kuona kwenye mitandao upo sana, na ni mtu ambaye nakuona unapiga promo sana kwenye mtandao, hususan mtandao wa Facebook.
Sana.
Kwa nini umejikita sana kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua mitandao ya kijamii, wewe umeniona, tumeonana hivi, ila kuna wengine wameniona tujaonana kama hivi. Na mitandao ya kijamii unajua kwa namna moja nyingine ni kwamba ipo kwa ajili ya kuweza kufikisha kile unachotaka jamii ikijue kwa mapana zaidi. Wapo wanaotumia mitandao ya kijamii kwa uzuri kama mimi ninavyofanya, ila wapo wanaotumia mitandao ya kijamii kwa mabaya ambayo kisheria haruhusiwi. Sasa nimeona kwamba sehemu kubwa sana ya kuweza kutumia mtandao wa kijamii ni kufanya promo. Sasa nafanya vile sasa ni kwamba promo ninayoifanya kwa kutumia mitandao ya kijamii na nakutana na watu wengi sana. Unajua nini? Kwa hapa katikati siwezi kuonana na watu wengi sana kwa wakati mmoja. Ila kutumia mtandao wa kijamii naonekana dunia nzima. Kwa wale ambao wanaoniona kwa wanaotumia mitandao waniona sana. Sasa ni njia moja hapo naona kumbe huku basi ni rahisi sasa kuweza kutangaza huduma yangu kupitia mitandao ya kijamii na watu wapate kuiona, wapate kujua kwamba aha, kumbe huyu mtu huyu ana hiki. Basi kupitia mitandao ya kijamii basi wanapata kupata kile ambacho Mungu amenitumia nikiwakilishe kwa upande wao.
Okay. Sawa sawa. Mwaka 2013 tulianza kuonana live.
Tukashabihiana kwenye mambo kadha wa kadha, lakini tukashiriki kufanya kazi mbalimbali hasa za kihabari mimi na wewe na masuala ya kiuimbaji. Nilipokuja kukutana na wewe mwaka 2017 kama sikosei, tulikutana Gongo la Mboto, na baada ya kuwa tumeonana tukawa tunaelekea maeneo ya Matembele ya pili. Nilikuona umebadilika sana, afya ya mheshimiwa nikaona mbona kakonda sana. Nini kilikusibu?
Kicho nisema, najua mapito, majaribu. Nilikuwa kwenye pito kubwa sana hapa katikati, ambayo kwa namna moja nyingine iliumiza sana ubongo wangu. Watu wanasema kwamba jaribu lisikia kwa mwenzako lisikupate. Sasa na hakuna ugonjwa mbaya, japo magonjwa yote ni mabaya, ila ugonjwa mbaya kama msongo wa mawazo. Utakuwa na utaugua malaria, utaitibu, yamkini utapona. Japo malaria ndio inaongoza kwa kuua watu wengi duniani, lakini angalau utameza vidonge upone. Lakini swala zima la msongo wa mawazo bila neema ya Mungu ni kazi kubwa sana. Na wapo watu wanaokufa kwa msongo wa mawazo, wapo watu wanaojiua. Hivyo hivi, kwa nini niishi? Kwa nini sijitundike tu yani? Bora nife tu yani. Sasa nilikuwa kwenye jaribu moja kubwa sana ambayo iliyosababisha mpaka nikapata msongo wa mawazo. Sasa huwezi kuwa na msongo wa mawazo alafu kuwa na afya njema. Sababu kichwa kinafikiria zaidi, hivi kwa nini hili pito? Kwa nini hili? Kwa nini hili? Hilo ndio nilifanya sasa kwamba nikaonekana nilizeeka, kwa nini nilizeeka? Mimi mwenyewe binafsi nikawa naona kwamba hata kupishana na mtu nayefahamiana naye nilikuwa namkwepa. Sababu hivi atanionaje kwanza? Sasa mwenyewe nikijiona kwenye kioo pale, yani najiona kweli nimezeeka kweli kweli. Hivi kwa nini? Sasa ndio maana kipindi kile sasa nilipita kwenye jaribu lile, lakini kwa neema ya Mungu nimevuka salama. Na baada ya kuvuka basi ndio unaona sasa angalau sasa mwili umeanza kuja.
Ulifika mbali kiasi gani au kwa kiwango gani hasa kwa mawazo kuhusiana na hilo jaribu ambalo ulifikia? Kwa sababu nilivyokuona ni kama ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa kabisa ya maisha. Ulifika mbali kwa kiwango gani?
Nilifika hatua ya mwisho. Nikasema Bwana, hebu Mungu nitazame. Mungu nitazame, kwa sababu najua ni bora ufikirie kitu alafu uwe unaona mwisho wake kwamba mwisho wake ni hapa. Lakini kama unafikiria kitu alafu mwisho wake huoni kile kitu, ilikuwa ni hatua moja ngumu sana. Lakini ilipofika wakati sasa nikasema, hivi kumbe kwa nini nijitese na ili jaribu wakati Mungu nayemtumainia yupo? Kwa nini nitabike na ili jaribu wakati Mungu yupo? Ndipo nilipoamua sasa nikasema, Bwana Mungu, wewe ndio wajua. Ulinijua tangu kuzaliwa kwangu mpaka hapa. Hata ili jaribu umelileta ili iwe ni fundisho kwangu, ni kipimo kwangu. Najua kwamba kwa hili ninaliweza, kwa sababu nasema kwamba majaribu yapo, lakini Mungu ametupa mlango kutokea. Ashukuriwe Mungu kwamba alinipa mlango kutokea, nimetoka salama. Toka sasa namtukuza Mungu Jehova kwamba hakika Mungu ni mwaminifu.
Huwa unalikumbuka tukio hilo?
Obvious kulikumbuka, unalikumbuka, limeshakuwa kama vile fasihi simulizi. Fasihi simulizi, lakini kukumbuka kupo. Lakini ambapo inakuwa ni sawa na mavi ya zamani, hayanoki.
Ukishakumbuka unajisikiaje?
Fresh kabisa, kwa sababu tayari limeshapita na wala halinisumbui. Ndio maana nikasema kwamba ni sawa na kiasi cha zamani ambacho wala kikusumbui.
Okay. Sawa. Sasa hivi na kuona kidogo afya ipo, na siku moja na kuangalia kwenye mtandao namna hii nasema kweli brother, mambo yako sawa sawa.
Haswa.
Mtazamaji, hii ni Roundabout, mimi ni Calvin Nyorobi na mgeni wangu leo niliyemleta kwako anaitwa George Kayala. Ni mwandishi wa habari lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na pia tunaendelea kuzungumza naye hapa. George Kayala, sasa hivi umejaa kwenye mitandao na kila ninapoona unaomba mialiko, unafanya chochote, unaandika mke mwema. Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Najua Mke Mwema ni wimbo wako mpya.
Haswa.
Ilikuwaje ukatunga huo wimbo na umekufikisha wapi?
Kwanza namshukuru Mungu amenipa mke mwema.
Mke Mwema, ule wimbo ni tukio, yenyewe ni tukio halisi. Najua mimi wazuri kwamba asilimia kubwa naimba nyimbo zenye matukio halisi. Waimbaji waga ni hivi, unaweza ukaimba tukio halisi ambalo limekusibu mwenyewe au ukaimba tukio halisi ambalo limemsibu mtu mwingine. Ili lengo tu ni kufikisha ujumbe kwa hadhira. Sasa nimeimba Mke Mwema baada ya Mungu kunipa mke mwema. Mke ambaye Mungu nilimuomba anipe. Mke ambaye alikuwa ni hitaji la moyo wangu. Sasa baada ya kumpata nikasema siwezi kuishia hapa hapa tu. Isitoshe sasa ilipofikia hatua ya kutaka kufunga ndoa, nikasema mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Iweje kwenye harusi yangu niimbiwe nyimbo za watu wengine wakati mimi mwenyewe ni mtunzi na mwimbaji? Nikasema hapana. Hebu Mungu nipe wimbo ambao nitaimba siku ya harusi yangu, na wimbo ule ambao utatumika kwa watu ndoa zingine. Nikaomba mashairi kwa Mungu, nikamwambia Roho Mtakatifu nipe mashairi, akanipa mashairi. Baada ya kunipa mashairi, nikamwambia Roho Mtakatifu nipe melody, sababu unaweza kupata mashairi lakini usio na melody. Nipe melody, akanipa melody. Basi nikakaa chini, nikaanza kuimba ule wimbo. Kwa kweli namtukuza Mungu, wimbo huu umefanyika kuwa ni baraka sana. Ndio maana unajua kwamba wimbo huu sikutaka kuimbia yule mke wangu peke yangu. Mle ndani ule wimbo sikutaja jina, sikuweka jina lake. Sijui kwamba ningeweka jina lake mle, ningeweka pale mipaka kwamba au wimbo bwana ametajwa fulani, ametajwa Viki. Hii sio Viki. Sasa huu wimbo uwe rahisi hata kwa Nairobi atakapooa aseme Mungu amenipa mke mwema, iwe rahisi kwa kuimba. Basi ndio ikawa ni chanzo cha kutunga wimbo wa Mke Mwema.
Mke uliyempata ndiye aliyekupa au aliyesababisha mabadiliko haya ulio nayo kutoka kwenye ile hali ya kudhoofika sana mpaka hapa ulipo?
Ya, naweza nikasema kwa asilimia 99 kasababisha. Unajua issue ni nini? Nilikuwa na msongo wa mawazo kama nilivyosema pale mwanzo. Sasa yeye amefanyika kuwa kama tiba ya kuweza kuondoa msongo wa mawazo. Bwana usiwaze sana, usifanye hiki bwana, fanya hiki bwana, mpenzi wangu fanya hiki bwana. Unaona, sasa kwa kiasi fulani amechangia kwa asilimia kubwa kuweza kunitoa kule nilikokuwa na kunirejesha hapa nilipo sasa. Kwa asilimia kubwa huu mwili unaoniona, japo afya hii inatokana na Mungu mwenyewe. Sasa yeye ni mtu wa pili kunifanya leo nionekane hivi nilivyo.
Na okay. Umri wako nauona ni umeenda kidogo zaidi yangu sana, tena sio kidogo sana. Na ndoa yako mimi nimeiona hivi karibuni. Ni msongo wa mawazo uliokusababishia kwa kutokuwa na mwenzi au ni kitu gani hasa? Maana naona baada ya kuoa unabadilika. Ni kwa sababu ya kutokuwa na mke kwa muda mrefu au ni sababu yake kubwa ni nini?
Ule msongo wa mawazo siwezi kutaja hadharani hapa. Hebu nibaki nao mimi na Mungu wangu. Swala la mke, kuna watu wanawake wazuri tu lakini kwenye ndoa zao lakini bado wana msongo wa mawazo pia, kumbuka. Sio kwamba ukishaoa unakuwa una msongo wa mawazo. Wapo watu ambao wana ndoa zao ni wembamba kuliko. Wapo watu ambao wana ndoa zao lakini ni matatizo kweli kweli. Hii la msongo wa mawazo ni jambo jingine na swala la mke ni jambo jingine. Kwa hiyo si kwamba eti Kayala ameoa ndio maana amenawili. Okay, ni kweli. Je, wangapi ambao wako kwenye ndoa lakini hawajanawili? Ni neema tu, wakati mwingine Mungu anashusha neema. Ni kweli umepata mke mwema, lakini sasa ile ukishapata yule mke mwema ukajumuisha ile neema ambayo Mungu amekupa, kila kitu kinaenda level.
Sawa sawa. Turejee kwenye wimbo wako wa Mke Mwema. Unaupa promo sana. Na actually naona ni mzuri pia. Hebu tushare kidogo mashairi na mtazamaji wa Roundabout.
Basi wimbo unasema hivi: amenipa mke mwema huyu Yesu, tulizo la moyo wangu. Amenipa mke mwema huyu Yesu, tulizo la moyo wangu. Anisimnyime uhondo, nisimnyime uhondo, au tafute ule wimbo apate kusikiliza zaidi kwamba hivi kwenye ule wimbo kwa nini ambacho kimo mle ndani ya ule wimbo ambacho kimefanya mpaka mambo yamekuwa hivi.
Okay. Hapa karibuni umefanya tamasha Kayala. Vipi?
Safi.
limekupigisha hatua mojawapo pia mbele?
Kubwa sana. Kubwa sana, kwa sababu najua watu tunakosea sehemu moja, hasa wanaoandaa matamasha. Tamasha langu lilikuwa tofauti na matamasha mengine, na mlengo wa matamasha ambao waimbaji wengi wanaoandaa wanalenga kwenye kuangalia fedha, lakini la kwangu halikuwa vile kulenga kuangalia fedha. La kwangu zaidi ilikuwa ni kulenga kuangalia kutangaza huduma yangu zaidi.
Okay.
Nimefanya promo ya kutosha juu ya albamu yangu hii ya Mke Mwema. Promo hii imefanyika sasa. Leo hii Watanzania karibia nchi nzima wanajua kwamba Kayala alikuwa anazindua tarehe 16 ya mwezi wa 6. Kumbe kuna wimbo unaoitwa Mke Mwema. Leo hii DVD watu wanazipigania, wataka waone ule Mke Mwema imekuwaje. Kwa namna moja nyingine kwamba tamasha hili limefanyika baraka kubwa sana kwangu, kwa sababu kupitia chombo hiki, kupitia magazeti ya kampuni hii yamefanya promo kubwa sana kwangu. Magazeti haya yanafika, yanaenda eneo kubwa sana Afrika Mashariki, yanatembea. Sasa kila mmoja pale anajua hivi kumbe kuna Kayala anazindua, kuna hiki kinafanyika. Sasa kwa namna moja nyingine promo iliyofanyika ni kubwa sana ambayo imenitangaza, imetangaza huduma yangu na kufanya kwamba huduma yangu ifahamike kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tamasha kwa kweli lilifana kwa viwango vya hali ya juu sana.
Okay. Muda wetu naona unatukimbia sana, tumalizie tu. Kayala, soko la muziki wa Injili kwa Tanzania unalionaje? Lakini pia kwa asilimia kubwa naona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao kidogo wamekuwa wanakimbilia sana Kenya.
Soko la Tanzania kwa hapa Tanzania, soko la muziki wa Injili kwa hapa Tanzania ni kama sasa hivi limesimama. Na kilichofanya kwamba lisimame asilimia kubwa ni mitandao hii ya kijamii. Ni mizuri, ni mibaya. Pale mwanzo kabla ya mitandao ya kijamii watu tulikuwa tunategemea mauzo ya DVD. Ilikuwa inamfanya angalau mwimbaji aishi kwa upande wa kuuza DVD zake zile. Leo hii soko la DVD halipo. Waliokuwa wanauza DVD miaka ya nyuma sasa hivi wamebadilisha biashara. Sasa hivi wanauza urembo, wanauza simu. Sasa tayari biashara ile kuuza DVD sasa hivi imekwisha. Kwa sababu gani? Leo hii mimi ninapotoa wimbo wangu ili kuleta mashabiki karibu, lazima wimbo wangu niutupie YouTube. Sasa ukishautupia kule YouTube kule, sasa yani ni mtu aje anunue tena albamu yako wakati tayari wimbo anao. Na leo hii sasa naona kwamba kuna YouTube, kuna mitandao ya kijamii, vile vile kuna masuala mazima ya flash. Leo hii mtu ananunua flash moja ya shilingi 5,000 yamkini. Kwa ile flash ana nyimbo karibia 200, zile nyimbo anazozipenda yeye. Sasa ataenda vipi sokoni au utamuuzia vipi DVD yako? Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa, yani imekuwa ni jambo nzito sana. Sasa kwa nini waimbaji sasa hivi wanakimbilia Kenya? Sasa hivi waimbaji wengi sana wanaishi kwa mialiko. Ukipata mwaliko angalau umepata cha kuingizia kipato ndani ya huduma yako. Sasa kama umeifanya promo vizuri, huduma yako imekubalika nje ya nchi, utakapoenda kule, wale watu wanaenda Kenya, hela ya Kenya na hela ya Tanzania, ya Kenya iko juu kuliko Tanzania. Sasa atakapoenda kulipwa zile fedha kule Kenya, akija kuchanganya na madafu yetu ya hapa, unajikuta kwamba yuko mbali.
Okay.
Ndio maana unakuta kwamba mtu anakimbia, na asilimia kubwa Kenya wamechangia kubadilisha maisha ya Tanzania, hasa waimbaji wa muziki wa Injili.
Na pengine unaweza ukazungumziaje kwamba Tanzania ina kipi cha kufanya ili angalau waimbaji wetu wa nyimbo za Injili wasikimbilie sana Kenya, ili Wakenya wao wakimbilie huku?
Kama nilivyokuambia kwamba hasa hasa ni kipato. Waimbaji wapo kweli, ila swala zima la kipato. Unajua mtu bwana, mtu kwao. Sasa unakuta kwamba pengine hapa Kayala wameshamzoea sana. Kenya wanatamani wamuone Kayala. Hata Wakenya wapo nao waliko hapa, wapo wanaokuja hapa. Wapo wengi sana ambao wametoka Kenya wamekuja hapa Tanzania, wapo. Watu wanatoka Kongo wanakuja hapa Tanzania, wapo. Ila unajaribu kuangalia soko wapi penye faida zaidi. Hata umepata mwaliko Kenya, umefanya huduma katika mkutano huu, umefanya katika hapa. Sasa hela unayoipata kule unapokuja kuleta katika hela yetu ya Tanzania, kifedha huko, kiuchumi huko mbali sana.
Okay. Naam, mtazamaji wa Roundabout, tunaona muda umetukimbia kweli kweli. Kayala, neno lako moja kwa mtazamaji.
Neno langu moja kwa mtazamaji ni kwamba mtazamaji popote pale ulipo, Albamu yangu inaitwa Mke Mwema. Ni albamu yenye nyimbo 7, nyimbo nzuri kweli kweli. Ni albamu ambayo kwa namna moja nyingine unakapokuwa unaiangalia haichoshi kuisikiliza au kuitazama. Inapatikana, nimeweka nyimbo mbili tu kwenye upande wa YouTube. Nimeweka wimbo wa Mke Mwema na wimbo mwingine unaitwa Nakupenda Sana. Zote ni nyimbo za ndoa. Hizi ni maalum kwa wanandoa. Sababu najua kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wengi sana nyimbo za ndoa hawana. Sasa wanakimbia upande wa pili na hata kupiga wanasema, kwa nini nipige nyimbo za mtu mwingine ambazo si za Kristo? Sasa nimetunga nyimbo maalum kwa wanandoa. Sasa nyimbo hizi zinapatikana kwenye upande wa YouTube. Ukiandika jina la George Kayala au Mke Mwema by George Kayala utaupata wimbo huo wa Mke Mwema na Ninakupenda Sana. Vile vile tayari DVD inapatikana sokoni.
Mialiko unapokea lakini?
Mialiko napokea.
Kwa bei gani?
So, mimi sina bei. Mimi sina bei. Wewe niite kwenye mwaliko. Ulicho nacho ambacho Roho wa Bwana amekugusa nacho. Mimi nakuja kufanya huduma. Mimi sifanyi biashara.
Okay. Mimi ni kushukuru sana George Kayala.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi ndani ya Roundabout leo.
Nashukuru sana.
Lakini pia na kuombea huduma yako iweze kusonga mbele mbele zaidi.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Roundabout, mpaka kufika hapo leo sisi hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Calvin Nyorobi ndani ya Roundabout nikiwa pamoja na George Kayala, mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mwandishi wa habari. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Global TV, lakini pia usisahau ku download application yetu ya GP ili uweze kujipatia habari mbalimbali kutokea hapa. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.